Sikutegemea kama kuna huduma nzuri kiasi hiki na facilities nzuri. Nilikuwa nimeplani kwenda kupata huduma hapo Mloganzila, lakini nilipita hapa kwa mshangao nikakuta facilities nzuri sana, lakini nikaambiwa ni maboresho ambayo yamefanyika muda mfupi uliopita, na hii ni juhudi nzuri za Mheshimiwa Rais katika kuboresha huduma za afya hapa nchini.
Tunashukuru ndani ya miaka 4 ya Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa ametusaidia katika kitengo chetu cha hospitali ya Tumbi kutuletea vifaa tiba vya meno. Hapo mwanzo tulikuwa tunapata usumbufu, wakati mwingine tunaenda Muhimbili, wakati mwingine tunaenda Mloganzila, na inakuwa kwa kweli ni gharama. Wakati mwingine anakuta mama amekuwa amevimba jino au baba amevimba jino mtoto. Kwa hiyo tunaenda kule tunapoteza muda mwingi, lakini kwa sasa tunashukuru katika hospitali ya Tumbi Kibaha Pwani tumepata huduma ya vifaa tiba vya meno na tukifika tunatibiwa kwa haraka.
Kikubwa zaidi ni maboresho yaliyofanyika kwenye kitengo cha kinywa na meno, kwamba hapo mwanzoni tulikuwa na chumba kimoja ambacho ilikuwa inawalazimu wagonjwa au wateja kusubiri kwa muda mrefu, kwani daktari alikuwa anaweza kutoa huduma kwa mgonjwa mmoja mmoja. Baada ya maboresho, sasa hivi tuna vyumba vitatu, tuna maabara ya meno ya kisasa. Kwa hiyo wagonjwa wanaweza kaingia watatu kwa wakati mmoja. Pia kwa hiyo imepunguza ile muda wa wagonjwa kusubiri kupata huduma, lakini pia imechangia kuongezeka kwa wagonjwa ambao wanakuja hospitalini kwetu ambao mwanzoni walikuwa hawaji labda kwa sababu ya ile wanaona wakija watasubiria muda mrefu.
Mama Yuko Kazini.